Subiri nini kutumia live bet ya Wakabet? Bwana, unajua Wakabet ndo baba la bet hapa Tanzania. Kwenye Big Stories leo tunaye Z Anto ambaye yeye anasema maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusiana yeye na Bint Kiziwi kwamba wamerudi kwenye mahusiano ya kimapenzi sio ya kweli, lakini pia ametukumbusha kwamba yeye ana nafasi tatu za kuoa. Unajua ndugu zetu Waislamu wanaweza kuoa wake wanne, kwa hiyo yeye ana mke mmoja, lakini amesema ana nafasi tatu za kuoa. Sasa hatujui, inawezekana akamwoa Bint Kiziwi tena ama itakuwaje, au ana mpango wa kuongeza mke mwingine. Z Anto kwenye eNewz.
Kazi.
Unahisi kwamba kuna umuhimu wa kuweka tension kwenye game wakati unarudi?
Ni sehemu ya biashara pia cause biashara unajua ni promotion na biashara
Binti Kiziwi ni biashara kwako kwa sasa hivi?
na kila sababu kusema hivyo. Na pointi kuu nadhani ni hiki ambacho kinajadiliwa wakati huu. Yeah. Kwa sababu niliangalia biashara jinsi inavyokwenda na nilimwangalia mtoto wa kike. Yaani kumchukua Bint Kiziwi kumweka katika video ni sawa sana kusema kwamba labda niangalie upepo wa watu ambao wanafanya vizuri wakati huu, labda mtu kama Woya labda anafanya vizuri, nimchukue Woya nimweke katika video yangu aitie nguvu. Ile ni akili ya kibiashara ambayo nimeifanya. Yeah.
Kwa nini ulihisi kwamba Bint Kiziwi anaweza akawa biashara kwako sasa hivi? While alikuwa ni ex wako, hukuangalia upande wa pili kwamba labda kuna watu ambao watakuwa na negative story kuhusiana na wewe na Bint Kiziwi?
Na ndio maana nikasema siku zote ukitaka kuyafikia mafanikio unatakiwa uthubutu. Haijalishi kwamba kuna athari itakuja kujitokeza katika kutafuta kwako mafanikio au kuna hasara design yoyote, hutaki kuliangalia hilo. Kama umefocus mafanikio unatakiwa uangalie hilo tu peke yake.
Wakati unamtumia ulikuwa unajua kabisa hiki ni kitu ambacho kitanilipa?
Kwa asilimia nyingi.
Kuna makubaliano yote ambayo mliwekeana kwamba labda mimi nitoe kwenye hii nyimbo na mimi nitakutoa kwenye hili? Wewe nini ambacho unamfanyia Bint Kiziwi? Kwa sababu tunajua ni mtu ambaye hakuwa nchini, hana location, ni kama anaanza upya. Wewe ni nini ambacho unacho cha kumfanyia huyu binti ili aendelee kuwa kwenye system au walau watu waseme da, Z Anto katisha kwa huyu?
Mi ndoto yangu kuu nilikuwa natamani kumuona yule bibi akiwa ni mfanyabiashara. Hii ndio ndoto yangu, na hata pia maongezi yetu ya mwanzo tulibeze hapo. Kwamba bwana sawa, nahitaji tushirikiane kwa sababu umepotea muda mrefu na umerudi, watu hawajui kama umerudi. Sawa. Kwa muda huu tuliokuwa nao unatakiwa kwanza usidili na waandishi, usidili na mtu yoyote mpaka tuhakikishe tunakuandalia kitu ambacho kinaweza kunyanyua jina lako, kinaweza kukuweka katika nafasi nzuri ili hata ukitangaza biashara zako iwe ni rahisi watu kukufuata kwa sababu ya jina lako.
Una ruksa ya kuwa wake wawili, alishawahi kuwa mke wako. Kwa nini hufikirii kumfanya mke wa pili?
Huenda kwa sababu ana malengo yake tofauti na
Haonekani kukuhitaji kwa sasa?
siwezi jua kwa hizo ni hisia zake katika moyo wake, kwa hiyo siwezi kumjibia.
Lakini ikitokea wewe unahisi kwamba anahitaji, kuna nafasi kwamba unaweza ukamfanya mke wa pili kwako?
Mimi na nafasi tatu, na nafasi ambazo sisemi nani atakuwa nani, nani atakuja kuwa nani. Kwa hiyo moyo wangu utakapodondokea popote, inshallah.
Kwa hiyo hata yeye anaweza akawa moja kati ya zile tatu.
Siwezi kuzungumzia hilo, lakini mapenzi ni hisia.
Kwa nini?
Hisia zangu zikigota kwake itakuwa.
Na ulishakuwa nazo kwake mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi ni kuzifufua tu.
Hapana. Life iko tofauti kidogo. Unajua sio kila ambao ulikuwa naye unaweza kuwa naye tena kwa sababu ya changamoto za kimaisha pia zilivyo. Kwa hiyo nasema hisia zetu baina yangu mimi na siwezi kuzizungumzia sana kwa wakati huu kwa sababu inaweza ikawa, inaweza isiwe pia.
Kwa nini alikuweka priority kutoka huko kuja Dar es Salaam kwamba lazima nimtafute Zed, wakati ni mtu ambaye alikuwa maarufu, angeweza kuamua kuibuka na yoyote na akatoka? Kwa nini Z Anto?
Nikwambie kitu, mimi niliamini kwa asilimia nyingi kama angesimama na mtu yoyote sawa, angeonekana amerudi, lakini isingekuwa kubwa kama hii kwa sababu watu walizoea kutuona tukiwa pamoja.
Kwa nini?
Na still mwanzo tulifanya hivyo na wakati huu tumefanya hivyo tena. Na ndio maana pia hata ukisikiza mtaani huko minong'ono imekuwa mingi. Yeah.